Kwanza, kodi ni ule mchango ambao wale wanaopata kipato chochote kile wanatoa huo mchango kwenda serikalini. Inaweza kuwa ni kodi ziko za aina mbalimbali, lakini kimsingi ni kwamba ni mchango wa wale wanaopata kipato wanachangia serikali kiasi fulani. Moja, kodi inaweza ikawa nafuu kwa wale ambao ni maskini ili isiwaumize maskini hao. Lakini ya pili, kodi inaweza ikatoka kwa wale ambao wenye kipato kikubwa, kwa hiyo kodi yao inakwenda kusaidia wale wenye kipato kidogo. Lakini tatu, kodi inaweza ikatumika kuboresha uzalishaji mali na biashara za wale wadogo ambao ni wengi. Lakini vile vile kutumia kodi inayokusanywa kuboresha uzalishaji mali na hasa tija kwa hao ambao ni wengi, basi inapanua wigo wa ukuaji wa uchumi, na kwa maana hiyo inaweza ikachangia kupunguza umaskini. Kuna watu wengi ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine hawalipi kodi kama inavyostahili. Kwa maana hiyo contribution au mchango huu ambao ungekwenda kwenye kodi ya serikali ili ukasaidie wengi kukua kwa uchumi kwa mapana, fursa hiyo tunaikosa kwa sababu hiyo. Kwanza zinatumika kwenye njia za kipato kulingana na faida zinazofanywa na makampuni, corporate tax. Kuna kodi ambayo inatokana na VAT, kila unapoongeza thamani ya bidhaa unalipa kodi. Kuna kodi ya incomes, yani kipato chochote ambacho mtu anapata analipwa. Sasa ambapo pana wigo haujapanuka sawasawa ni hasa kwenye hii kodi ya mapato, kwa sababu mapato ya watu wengi, wale ambao wanalipa mishahara, mapato yao yanajulikana, yako wazi, kwa hiyo wanalipa kodi halali. Lakini wengi ambao wanapata kipato chao kwa namna ambayo haiko registered sawasawa, hawalipi kodi inavyostahili. Sasa wanalipishwa kodi kwa kuestimate tu, wengine wana kuestimate kiasi ambacho wanaumia, lakini wengine wanapata nafuu mkubwa kuliko ambavyo wangestahili kupata. Kwa hiyo labda kwa hatua moja kubwa ingechukuliwa ni kuhakikisha kwamba biashara nyingi zinakuwa registered. Kwa hiyo registration iwe rahisi, ili akiregister iwe rahisi aweze kupata misaada ya kuboresha biashara zake kirahisi kwa sababu amekuwa registered. Alafu baadaye akishaboresha biashara yake anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kulipa kodi kutokana na kipato ambacho amekipata kizuri.